Kufuatia maandamano makubwa yaliyofanyika nchini Kenya jana, Juni 25, 2024, baada ya bunge la nchi hiyo kupitisha muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024/25 uliokuwa ukipingwa, Rais mstaafu wa awamu ya nne wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta na mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga kwa nyakati tofauti wamepinga matumizi ya nguvu kupita kiasi yaliyotumiwa na vyombo vya dola dhidi ya waandamanaji, huku wakiitaka serikali ya nchi hiyo kusikiliza wananchi na kumaliza sakata linaloendelea kwa njia ya amani. Maandamano nchini Kenya yanaongozwa na vijana wa kizazi kipya wa makamu maarufu kama Gen Z yalianza tangu Juni 18 mwaka 2024, siku ambayo muswada wa sheria ya fedha ulipelekwa bungeni kujadiliwa. Hata hivyo, licha ya ahadi ya Rais Ruto ya kuzungumza na vijana walioandamana ili kusikiliza madai yao, ahadi hiyo hakuitekeleza na badala yake Juni 25, 2025 bunge la Kenya lilipitisha muswada huo hivyo hivyo huku kukiwa na mabadiliko machache sana. Hali hiyo ilizua hasira miongoni mwa waandamanaji katika miji mbalimbali nchini Kenya, ambapo katika jiji la Nairobi waandamanaji walivamia ofisi za bunge na majengo mbalimbali ya umma pamoja na yale ya watu binafsi. Tayari ripoti za vifo na majeruhi kutokana na nguvu iliyotumika na polisi kuzima maandamano hayo zimetolewa, huku bado idadi kamili haijaelezwa. Rais mstaafu Kenyatta kwenye tamko lake jana jioni amesema kuwa, nataka kuwakumbusha viongozi kuwa mlichaguliwa na watu. Kuwasikiliza watu sio chaguo bali ni shuruti la katiba yetu na ni moja ya msingi wa falsafa ya dhana ya demokrasia. Naye Raila Odinga ambaye hivi karibuni amekuwa karibu sana na Rais Ruto baada ya maandamano ya misuguano mingi tangu kuisha kwa uchaguzi wa mwaka 2022 amesema kuwa Kenya haiwezi kuvumilia kuua watoto wake eti kwa sababu wanadai chakula, ajira na kutaka kusikilizwa. Hivyo basi polisi waache mara moja kuua raia wasio na hatia na watoto wetu wasio na silaha wanaoandamana kwa amani kupigania hatima yao kutoka kwa serikali. Odinga ameitaka serikali ya Kenya kusitisha mara moja muswada wa sheria za fedha uliopitishwa na bunge ili kumaliza mzozo unaoendelea. Hata hivyo, Rais William Ruto jana jioni alitoa hotuba ya kushutumu waandamanaji kwa kuwaita ni wahalifu na wahaini ambao serikali ya Kenya itatumia rasilimali zote ilizonazo kuwakabili. Ruto pia ametangaza jeshi la Kenya maarufu kama KDF kuingia mtaani kusaidiana na polisi kudhibiti maandamano, jambo ambalo limezua mjadala kwa kuwa katiba ya Kenya inamtaka rais kupata kibali kutoka kwa bunge pale anapotaka kuchukua hatua kama hizo. Hali ni tete na Rais Ruto bado haoneshi njia nyingine yoyote mbadala ya kumaliza changamoto hii nje ya vyombo vya dola, kitu ambacho baadhi ya wanaharakati wamedai anataka kuirudisha nchi yao enzi za rais wa awamu ya pili Arap Moi, ambaye alishutumiwa kwa kukandamiza haki za kiraia katika historia ya nchi hiyo. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina na uchambuzi. Mimi ni Joel Ntile.